Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get.
Rigathi Gachagua alisema nchi haiendi vizuri, mkadhani anadanganya. Kakwambia ground ni mbaya, ukadhani anadanganya. Kakwambia rais mambo si mzuri, kakwambia ground si mzuri na maneno ni mbaya. Ukaenda ukachukua Raila Odinga, ukapangana na watu wa Raila Odinga, ukakaa chini na UDA, ukakaa chini na ODM, ukapatia Raila Odinga pesa mingi sana, ukalipa watu pesa mingi sana, wakafukuza Rigathi Gachagua. Kidogo kidogo mtoto wa Justin Muturi akashikwa. Justin Muturi akakutafuta kama rafiki yake na kama kiongozi wa taifa, akakwambia sheria inasema hata mtu akifanya makosa ashikwe, pelekwe kituo cha polisi, apelekwe kotini, afunguliwe mashtaka. Mheshimiwa Rais, Justin Muturi anasema mtoto wake alinusurika kwa sababu yeye ako na namba yako na anajua venye anaweza kukupata, na anasema Wakenya wa kawaida wenye hawana namba yako na hawajui venye wanaweza kukupata, wenye huwa wanategemea tu maruninga na wanahabari wenye roho mzuri, watoto wao walishikwa hawapatikani, waliuawa hawana haki, wengine wanafungiwa cell miezi 4 5 bila kuonekana. Mheshimiwa Rais, hizi ni vitu zote zimefanyika ukiwa kwa ofisi kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais, Justin Muturi akaanza kukuambia si vizuri ujifanye hizi vitu hazifanyiki, na unaona na watu wanazifanya unajua, na inaonekana kana kwamba sasa ni wewe unatumana juu hakuna ile hatua unachukua. Ndio hiyo Mheshimiwa Rais ukapangia Justin Muturi ukamfukuza kazi. Lakini kumbuka kitu, Rais William Ruto, kuna wakati Rigathi Gachagua alikuambia hata kama uniamini, enda usikie ground inasema nini. Hata kama mimi ni mtu mbaya, enda usikie Wakenya wanasema nini. Rigathi Gachagua pia washauri wake akakwambia huyu mtu si mtu mzuri, anataka kukumaliza, anakupangia maovu, huyo mtu atakuua. Kafukuza Rigathi Gachagua. Umeenda Laikipia, watu walisimama na wewe wamekukataa. Ukaenda Nyeri, wakakwambia usijigonge kifua, tumetokea kukula pesa zetu zenye marafiki zako wameiba, tupatieni pesa zetu turudi kwa kazi zenyu, nyinyi rudini State House, muende mpige siasa yenyu chafu huko, sisi tukingojea 2027 tupange serikali ingine. Ukaona hii hapana, ni kama ni uongo. Ukaenda Ol Kalou, ukaona venye Kimani Ichungwa mbele yako, watu wenye walikuwa wanakudanganya ati mlima iko na wewe, Rigathi asikudanganye, kina Justin Muturi wasikuuzie uoga, wasikutishie. Mheshimiwa Rais, ndani ya moyo wako wa ndani, kwa akili yako na moyo wako kama binadamu na kama kiongozi, umeona ukweli. Hata kamera, hata video, hata ijaribu kutengenezwa aje, ground haiko na wewe. Mheshimiwa Rais, ukafika Embu, watu wa Embu naye wakasema wajui kujificha na wajui kudanganya na maneno ya kuongea chini ya maji pia wajui, wakakwambia lifeline, mpaka maaskari wako wakakasirika, wakashuka kwa gari, wanataka kupiga watu kwa crowd juu ya kusema wewe ni muongo. Ikabidi wewe Mheshimiwa Rais ndio uambie askari, hapana, polepole, wachana na raia, msisukume sukume watu, msipige watu. Umetoka Embu Mheshimiwa Rais, kama umejua vizuri, hawapendi Cecily Mbarire, hawapendi UDA, hawataki UDA, hawataki maneno ya Kenya Kwanza, na ni ukweli umejionea rais, UDA imekufa, serikali ya Kenya Kwanza hakuna. Na Mheshimiwa Rais, hivyo ndo kuko mpaka Wajaluo. Wajaluo wanasema wao wako tu na wewe kukula hii kidogo inapatikana na kutumia hii nafasi kidogo yenye iko kati yako na Raila Odinga vizuri, lakini 2027 Mheshimiwa Rais, mimi nakuambia kama mfuasi wako, Wajaluo wanasema wao hawawezi fuata tena Raila Odinga kama ng'ombe. Wao si watumwa kwa shamba ya Raila Odinga yenye kazi yao ni kuonyeshangwa tu ingizeni pale, ingizeni pale, na watu wao waliumia, wengine wakaumia, alafu leo hii wachache ndio wanafaidika. Mheshimiwa Rais, 2027 maneno ni mbaya. Wajaluo, Waluhya, Wakikuyu na Wakamba, hizi jamii nne zimeshikana na wanataka kutengeneza siasa ya hii Kenya.
Mheshimiwa Rais, ukweli yenye iko ni kwamba watu wengi wanajipendekeza mbele yako ndo wapate kitu ya kukula. Watu wengi wanajipendekeza mbele yako ndo wapate kitu ya kuweka kwa mfuko. Watu wengi wanajipendekeza ndio kidogo wasikose vitu zenye wanaweza pata karibu na wewe. Lakini Mheshimiwa Rais, hata watu wenye unadhania ni marafiki wako, hata watu wenye unadhania ni washauri wako, 2027 ikifika, siku ile utavunja cabinet, siku ile parliament itakuwa dissolved na cabinet ivunjwe, ndio utakuja kujua Mheshimiwa Rais, ground ilikuwa mbaya. Utatorokwa na kila mtu na utapata wote wameanza kujipanga na ule mtu ameshikiliwa na raia wapiga kura. Rais William Ruto, rekodi yako si mzuri, jina yako si mzuri, sifa yako si mzuri. Na mimi nakuombea Mungu tu, Mungu ndiye anaweza badilisha nia ama moyo ya binadamu. Jaribu sana, tuko mwezi wa 3 2025, tuko mwezi wa 4 2025. Saa inakimbia mbio, na miaka 5 kwa serikali, miaka 5 kama rais, kama mbunge ama kama gavana, inakaanga siku 5 za wiki. Mheshimiwa Rais, hata wewe mahali huko hujui na hizi time zimeisha haraka aje. Jaribu sana, jaribu sana, utafute kitu unaweza fanya, na hata Wakenya wakiangalia waseme hata kama alikuwa mtu mbaya, lakini hii alitenda. Mheshimiwa Rais, uchumi hujatengeneza, inaumiza raia. Corruption ndio economic activity yenye inalipa vizuri. Mheshimiwa Rais, ni nini tutaonyesha Wakenya na ni nini utaambia Wakenya?
Unaona hii message, eh?
Don't be afraid of them.
Do not be afraid of them. Huh? Nasema don't be afraid of them. Huh? Remember the Lord who is great and awesome, and fight for your families, your sons and your daughters and your wives and your homes. Nehemiah 4:14. Huh? Do not be afraid of them. Huh? So that's a message to Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Martha Karua, Eugene Wamalwa, and any other person who is struggling to unite and liberate this beautiful country. Do you want the name? But there is no problem. Huh? Anybody who thinks wanaweza tumia violence, chaos na maneno kama hiyo, huh, to win elections, anaishi dunia ingine mbaya kabisa. Let's go home. No problem.
Kuna wamama, wababa, watoto na wazee wenye wameumia. Watu wametoa damu, wamepigwa na mawe, watu wametoa damu, wamepigwa na viti na mafimbo, na wamerushiwa kila aina ya vijiti na vijana wenye wametumwa na Sakaja. Leo asubuhi saa 2:30 pale Kayole Junction, Sakaja akatuma his brother in law, alikuwa anaendesha Subaru ya green green hivi. Huyo brother in law wa Sakaja ndiye amekuja hapo na vijana wenye tunajua kutoka Ruai na wengine kutoka CBD. Watu wa pikipiki wakasema wanataka watu wa pikipiki 400. Kila pikipiki ilikuwa inapatiwa 1000 moja, ingawa kuna watu wa pikipiki wengine wenye nimeona wenye walipatiwa pesa wakachukua, lakini hawakufika PCEA Mwiki Kasarani mahali Rigathi Gachagua alikuwa. Sasa Sakaja, nataka nikuambie ukweli. Sakaja, hii si mara ya kwanza unapiga Riggy G. Juzi juzi hapa Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wakiwa St Andrews Anglican Church, Jogoo Road. Sakaja ulituma vijana tu the same same, wakakuja pale wakaanza kutusi Rigathi Gachagua wakirekod video na wakaheckle mpaka Kalonzo Musyoka. Tuliona hiyo tukanyamaza. Sakaja, wewe hii Nairobi kazi yako ni kanisa yenye Rigathi Gachagua ameenda, unataka utume goons wapige watu, waharibu vitu, watusi Riggy G. Na Sakaja, acha tukwambie wewe ukweli yenye iko. Sakaja, huwezi tupiga. Na Sakaja, nisikudanganye, au vijana wenye unatuma wakuja wapige Riggy G wataenda hospitali, kila mtu na mwili yake na maumivu yake.
Mwenye ataenda mochari ataenda mochari na yeye na mwili yake, na atawacha watoto wakiwa yatima, na ataacha bibi wakiwa wajane, na wataacha wazazi wakilia kwa sababu yako wewe Sakaja. Sakaja, wewe venye umeamua, umeanza vita na Wakikuyu leo hii kwa kanisa ya PCEA Mwiki Kasarani. Sakaja, watu wote wenye wameumia kwa hiyo kanisa, wenye damu yao imemwagika, hakuna hata Mjaluo mmoja, hakuna hata Mluya mmoja, hakuna hata Mkisii, ni Wakikuyu. We've marked that. Wale magari zao zimeharibiwa PCEA Mwiki ni gari za Rigathi Gachagua na gari za Wakikuyu wengine waumini wenye walikuwa wamekuja ibada kama venye wanakujanga kila siku. Na si hatia Rigathi Gachagua kwenda kanisa kuabudu, si hatia Rigathi Gachagua kuenda popote kwa ajili ya ibada, na si makosa Rigathi Gachagua kutembea popote Kenya kwa sababu ya kutaka kuabudu na Wakenya wenzake. Naongea kama mwanaume Mjaluo, na kama kuna police station yenu ingine mnapelekanga watu, mtanishika munipeleke. Sakaja, na kuambia ukweli, ile moto unawasha, kuna vijana wa Jaluo, kuna vijana wa Luya, kuna vijana wa Kisii na Wakamba na Wakikuyu. Sakaja, Sakaja, vitu hao vijana watakuja kufanyiwa. Wacha hizi takataka hizi zinatoka hapa, zingine Ruai, sijui zingine zinaitwa Shei, sijui Mbugua, hao wanatafuta attention yako Sakaja. Hao nao ni vijana wadogo, hao ni watu wengine tumeenda mpaka matanga zao, wakukuwa hata wanaweza kuafford kupatia their fallen loved ones a decent send off. Hao ni wadogo, lakini Sakaja, mimi nakwambia ukweli, unatumia watoto wa maskini vibaya. Sakaja, wewe ukiona mtoto wa maskini unaona mtu akurusha mawe na kupasua gari ya Rigathi Gachagua. Ya pili, nataka kuambia President William Ruto ukweli. Kumbuka venye ulipigwa Jacaranda mkiwa na Rigathi Gachagua. Leo hii wewe ni rais, viongozi wengine wanafanyiwa yale dhambi ambayo ulifanyiwa wakati wa kampeni. Mheshimiwa William Ruto, hauna utu. Mheshimiwa William Ruto, wewe leo ndio rais, Inspector General of Police wako chini yako, lakini waezi ingililia mahali wafuasi wako wanapiga watu na mawe wakifanya vitu mbaya mbaya ili kukufurahisha wewe, kwa sababu mtu yeyote anakupinga wewe William Ruto ni shetani na anafaa uawe na mali yake yaharibike. Na mtu yeyote mwenye anakusupport wewe William Ruto ni mtu mzuri na inafaa achungwe. William Ruto, leo hii umefanya mpaka sasa maaskari wao wanasimama tu na wanaangalia magaidi wakiharibu vitu, magaidi wakipiga watu, juu wanaogopa hata kushika mhalifu, juu mhalifu anaweza shikwa na apelekwe police station na apigiwe simu na Sakaja aulizwe mbona unashika vijana wa rais. Mheshimiwa William Ruto, unaingiza hii nchi yetu kwa moto. Mheshimiwa William Ruto, hatutaki kuona leo hii, mimi hata nimeogopa karibu watu wachomwe PCEA Kasarani, wenye watu walichomwa kwa kanisa ya Kiambaa na hatutawahi sahau. Mungu tusaidie hii nchi yetu ya Kenya. Chuki na fitina ya kisiasa leo hii imefanya mpaka mnafuata watu kwa wakanisa muwapige. Sakaja, hizo mawe umeturushia, tutaziokota moja moja. Tutajenga City Hall yenye itamaliza sewage, itamaliza garbage, itamaliza hizi maji zinasimama simama kwa mtaro, zitaondoa slums na zitaletea watu maji safi. Sakaja wewe, kenye umefanyia Rigathi Gachagua leo, Sakaja wewe, ile vita unakuja kupigwa hapa mbele. Sakaja wewe, Sakaja wewe, ile kitu utakutana nayo hapa mbele, hata hao ma MCA wa Raila Odinga watakusaidia. Sakaja wewe, mahali tunaelekea hapa mbele, utaona kilichomtoa Kanga.
Where will William Ruto get votes for a second term? Can somebody tell President William Ruto to just go home and say, I'm a statesman, I did one term and did my best and resigned? He should know when to leave the stage. He cannot get any votes. From who? The by-elections in Baringo is going to vote Gideon Moi as the next senator. Na si tafadhali, Ruto has done nothing. He's just a disgrace to the Kalenjin community. Ruto should just bid farewell to the leadership of this country. It's a disgrace.
Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
The Gen Zs, it does not end up there. Let it flow downwards up to the county, even the ward level, so that we get what we want for our country.
Mimi kama ningeambiwa nitakuwa around mpaka 2040, sijui ningekaa namna gani. Unaona vile nahangaika na hii ya kusukuma hii. Hii yetu ukipata 5 years una sweat. Ukiongezewa 5 unasema wacha itoshe, wacha mimi niende nyumbani. Heri hiyo yako unaweza kusukuma 440 mpaka 2040. Hii yetu hii ni ngumu. Hata hawa waheshimiwa wanajua hii yetu iko tabu.
Alright. Some talk about me sing like.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu ako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hiyo mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
Happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue. What song? Yeah, that song. That song? Maybe I think about it. Oh, no. You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid. Ooh.
Eagle One, hey, they not, they not, they not like, hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that ugly show will be your last stop, nigga. They come found, I don't know why you still pretending. What is the hour? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want. And Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Ain't there some
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyie mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea, lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, Lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Ndio tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima, tutakutana.
Tukiwa kama people, kitaumana. Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! Victory!
Itoe Ruto Kenya, hata kama angalau najali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto. We don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
They're not poor. Forgive us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.